Karibu tena katika video nyingine ya maswali na majibu ya Bembea ya Maisha. Katika video zilizopita mbili tuliangalia swali la kwanza na la pili, la tatu na la nne, na katika video hii tutashughulikia swali la tano na la sita. Kwa hivyo unaweza chukua kiti ukaketi chini tukasoma kwa pamoja, na usisahau ku like na kusubscribe kwenye video hii, kwa maana ninaenda kuletea mambo mengi zaidi. Kama wewe ni mwanafunzi wa kidato cha 4 au 3 na unaenda kalia mtihani, basi hapa ndipo mahali ambapo utaweza kufaidika zaidi. Swali la tano linasema kuwa hiyo ndiyo ajabu, kizazi hiki hakitaki kufanya kazi, kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni jonzi iliyopotea. Nitarudia. Hiyo ndiyo ajabu, kizazi hiki hakitaki kufanya kazi, kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni jonzi iliyopotea. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili. Maneno haya ni ya Sara akimwambia Yona kuhusu majukumu wakiwa nyumbani mwao. Ni baada ya kuvutana kuhusu majukumu ya pale nyumbani na namna Neema aliwasaidia. Ba, eleza sifa za msemaji wa dondoo hili. A, ni kuwa ni mwenye huruma, anamhurumia Neema kwa majukumu yake na kwa wazazi wake. Ba, ni mwajibikaji, anamwalika Dina ili aje kumpikia mumewe Yona. Cha, ni mvumilivu, anavumilia kusutwa, kudharauliwa na hata kuchapwa na mumewe. Da, ni mchangamfu, uso wake umejaa tabasamu. Hoja nyingine ni kuwa ni mshawishi, anamshawishi Asna aolewe. Fa, ni mshauri mwema, anawashauri mabinti zake kuhusu maisha. Cha, ni fafanua muhimu wa msemewa katika kazi ya Bembea ya Maisha. Moja ni kuwa ni kielelezo cha watu wenye bidii katika jamii. Kwa hivyo anapokuwa mwalimu anapewa zawadi kwa bidii aliyokuwa akifanya katika kufunza wanafunzi hadi kufanya vyema. Pili, anaendeleza maudhui ya athari za ulevi. Baada ya kukosa mtoto wa kiume, anajiingiza katika ulevi na kutelekeza kazi yake ya walimu na baadaye anafutwa kazi. Tatu, ni kielelezo cha watu wanaowajibika na anashirikiana na Sara kuelimisha watoto wao. Nne, anawakilisha watu wasiowazia matendo yao na kuishia kujuta. Anajuta baada ya Sara kupata ugonjwa wa moyo na kumwonea huruma. Tano, anakuza ploti. Kutokana na mapigo yake kwa Sara, anamsababishia ugonjwa wa moyo. Sita, ni kuwa kupitia kwake tunapata kujua sifa za Sara kama mvumilivu. Sara anavumilia madhila anayopata kutokana na mapigo ya Yona kwa kutomzalia mtoto wa kiume. Hoja nyingine ya saba ni kupitia kwake mbinu rejeshi inatumika, kwani tunaelezwa maisha ya Yona, jinsi alivyoingizwa katika ulevi na marafiki zake chuoni na akaacha kuhubiri Injili. Hoja ya da, samahani, swali la da ni taja na uonyeshe mbinu za uandishi zilizotumika katika dondoo. Ya kwanza ni nidaa, hiyo ndiyo ajabu. Ya pili ni istiara, wachapakazi hodari ni jonzi iliyopotea. Swali la e, eleza maudhui yanayokuzwa katika muktadha wa dondoo. Moja ni kazi. Vijana siku hizi hawapendi kufanya kazi. Vijana hawafurahii kazi bali mishahara tu.
Pili ni mabadiliko. Zamani vijana walikuwa wenye bidii na walipenda kazi, lakini siku hizi wao huthamini mshahara tu. Yona alipokuwa mwalimu alifika shuleni alfajiri. Huo ndio mwisho wa swali la tano. Swali la sita linaenda hivi kuwa wanajikuta katika vuta ni kuvute inayochochewa na mitazamo ya kitamaduni, uhalisia wa mambo pamoja na matamanio ya wahusika binafsi baina yao na mitikisiko inayotishia familia, ndoa na mahusiano ya kijamii. Kuna shutuma, shaka, tuhuma na mivutano, lakini pia kuna hongera, imani, ushirikiano, upendo, kutanabahi na mshikamano. Katika huu mseto wa mambo ipo sauti imara. Nitarudia, wanajikuta katika vuta ni kuvute inayochochewa na mitazamo ya kitamaduni, uhalisia na mambo pamoja na mitazamo samani pamoja na matamanio ya wahusika binafsi. Baina yao kuna mitikisiko inayotishia familia, ndoa na mahusiano ya kijamii. Kuna shutuma, shaka, tuhuma na mivutano. Lakini pia kuna hongera, imani, ushirikiano, upendo, kutanabahi na mshikamano. Katika huu mseto wa mambo ipo sauti imara. A. Fafanua muktadha wa maneno haya. Moja ni maneno ya mwandishi. Pili, anaelekeza kwa msomaji. Tatu, anamwambia msomaji kwenye blabu. Nne ni anarejelea mivutano iliyo katika familia ya Yona, Sara, Bunju na Neema. Pili, hakiki mtindo wa dondoo hili, tashhisi mitikisiko inayotishia familia. Tatu, fafanua mitikisiko saba inayotishia mahusiano ya kijamii ya tamthilia hii. Moja, mwanaume hafai kupika. Yona hamsaidii Sara kupika anapokuwa mgonjwa. Pili, Yona anampiga Sara kwa kutomzalia mvulana. Wakati mwingine anazimia. Tatu, Sara anavumilia mapigo ya Yona ili kudumisha ndoa. Anapata ugonjwa wa moyo. Nne, watu wanamsengenya Yona kwa kutojaliwa watoto wanawapa unyanyapaa. Tano, watu wanamsengenya Yona kwa kutokuwa na mrithi, wanamfanya kuwa mlevi. Sita, elimu ya wasichana ilipuuzwa zamani. Sara aliachia masomo katika darasa la saba. Hoja ya saba, umbea wa Asna unamfanya amseme Bunju vibaya ilhali Bunju amewafaa. Anatishia unyumba wa Neema. Nane, kuogopa kuolewa. Asna anahofia kuolewa akidhani kuwa ndoa yake itakuwa na changamoto nyingi kama ilivyo ndoa za wazazi wake. Tisa, ulezi kuachiwa mke pekee. Yona anamwachia Sara jukumu la malezi, yeye akijishughulisha na ulevi. 10. Wanaume kutoenda kisimani kuchota maji. Asna anaposema kuwa Yona anaweza kwenda kisimani kuteka maji, anakanywa na mama yake na kumweleza kuwa mila na desturi, mila hairuhusu mwanaume kuteka maji kisimani. Hoja ya 11. Wanaume kuwazomea wake zao. Bunju anamzomea mkewe Neema kwamba hafai kumwachia majukumu ya malezi ya Lemi pale nyumbani. 12. Vijana ambao wamesoma kuogopa kurudi nyumbani. Asna ambaye amesoma hadi chuo kikuu anaogopa kurudi kijijini, atachekelewa. 13. Mwanaume haruhusiwi kupika. Yona hamsaidii Sara kupika ilhali ana maradhi ya moyo. Utamaduni.
Hoja ya 14, utamaduni hauiruhusu wazazi kulala kwa wakwe. Sara anakosa mahali pa kulala akienda mjini kwa ajili ya matibabu kutokana na utamaduni potovu usiomruhusu kulala kwa mwanawe Neema. Swali la saba tutashughulikia katika video ijayo. Kwa hivyo kufikia hapo ni ombi langu umefaidika. Kama wewe ni mwanafunzi, kama wewe ni mwalimu, pia umepata hoja kadhaa ambazo unaweza pelekea wanafunzi wako. Na kwa hivyo naomba tafadhali uweze kubonyeza like button ili pia video hii wafikie wanafunzi wengine au walimu, na pia usisahau kusubscribe. Swali la saba lililo hapa tutalishughulikia katika video ingine ijayo. Swali litakuwa swali la 7 na la 8, na kama hujatazama swali la kwanza hadi la 4, kuna video nitaacha link kwenye description au pale juu kutakuwa na pop-up, unaweza bonyeza pale ili uweze kupata video hii. Kwa hivyo nitasoma tu swali la 7, lakini tutalishughulikia katika video ijayo. So swali linasema la, kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea. Tutajibu swali la kwanza, lakini mengine yote tutashughulikia baadaye. Ni alama 4, kwa hivyo nitakupea tu hoja moja. Fafanua muktadha wa dondoo hili. Haya ni maneno ya Yona. Asante kwa kutazama, tukutane katika video nyingine ijayo. Asante, uwe na siku njema.